Karibuni sana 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 sana. Nimefarijika kusikia kwamba mpo salama tangu mlipowasili na mnaendelea kuwa salama. Basi tumshukuru Mungu kwa hilo. Nishukuru kwa Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas kuwaruhusu kuja huku kufanya ziara hii. Amekuwa akiniambia mara nyingi kwamba tunakuja, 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 na mimi nikamwambia karibuni sana, tunawasubiri. Hatimaye siku hiyo imefika. Mnipelekee salamu za pongezi na shukurani kubwa kwa ahadi aliyoiweka kwangu na sasa imetimia. Mmefanya jambo jema, mmefanya jambo zuri lenye manufaa makubwa kuja mkoa wa Katavi. Mmekuja na lengo la hewa ukaa kwa maana utunzaji wa misitu, lakini najua mtaondoka na mambo mengi ambayo huenda hapo awali kabla ya kuja hamkuwa mnafahamu kwamba mambo hayo mnaweza mkayakuta huku Katavi. Kwenye hewa ukaa, ndugu zangu, tulianza mwaka 2018 michakato ya kuhakikisha kwamba uwekezaji kwenye kaboni unafanyika. Kwa kweli huu ni uthubutu wa hali ya juu ambao tumeufanya sisi mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tangu mwaka huu 2018 tuna vijiji 8 ambavyo vyote viko katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Manufaa ambayo yameshapatikana mpaka sasa, vijiji vile tangu kuanza vimeshaingiza zaidi ya bilioni 8.2, na fedha hizo zinarudi kwa wanakijiji wenyewe kwa ajili ya kwenda kupanga mipango wafanyie nazo nini. Mwezi huu Februari kuelekea Machi, vijiji hivi vitapokea zaidi ya bilioni 14 kwa ujumla wake, ambayo inatokana na mauzo ya hewa ukaa. Fedha hizi zimetumika. Tuna miradi takriban 30 ambayo pieces moja moja, kwa maana ya kama ni darasa, madarasa manne, madarasa matatu, zahanati, nyumba za watumishi, tuna miradi zaidi ya 200 katika ile bilioni 8.2 ambayo ilishapatikana. Pia kuna utoaji wa kadi za CHF kwa maana ya bima ya afya kwa wananchi wale. Kuna ajira zimetengenezwa, wapo walimu kwenye maeneo ambayo yana upungufu wa walimu, walimu wameajiriwa na wanalipwa kwa fedha hizi za hewa ukaa. Wapo maaskari au walinzi wa misitu hiyo ya vijiji ambao wana ajira na wanalipwa kutokana na fedha hizi. Ziko posho za madaraka kwa watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji ambazo zinatokana na fedha hizi. Lakini ipo asilimia ya utunzaji wa misitu na ufanyaji wa doria na ufuatiliaji ambayo inaingia kwenye halmashauri ya wilaya, nayo inaendelea kufanya kazi nzuri. Lakini pia kuna kokoba kwa maana ya vikoba kupitia pia fedha hizi za hewa ukaa. Sasa tuna takriban misitu 28 ambayo tayari tumeanza mchakato kama mkoa kuhakikisha misitu hiyo yote inaingia kwenye biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo karibuni sana. Ujumbe tu ambao naweza kusema kama conclusion ni kwamba kuwekeza kwenye hewa ukaa kuna manufaa makubwa sana.
Watu 60 mkoa mzima tuko hapa. Maana yake hapa hii ndio kama think tank ya mkoa yote iko hapa. Na mkuu wa mkoa tuambia nyie nendeni niacheni mimi mkoa, nitakulindieni mpaka mtakaporudi. Maana yake ni nini? Anataraji ukubwa huu na wingi huu na idadi hii ambayo ametutuma kuja hapa. Maana yake tukirudi, matokeo ya ziara yetu yatakuwa makubwa kwa namna kwamba tulivyo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila mmoja na kipawa chake. Kubwa ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutuma, tunakuja kujifunza masuala ya carbon trade. Na sisi kama tulivyoeleza na walivyoeleza wenzangu na kama alivyoeleza Alhaji Kundia, ukienda Newala misitu iko ya kutosha. Kwa hiyo tunataraji kwamba baada ya muda si mrefu tukishajifunza tukaweka mambo yetu vizuri, basi na sisi biashara ya hewa ukaa itatunufaisha kwenye zile nyanda za juu kule za milima ya Makonde, lakini pia na platuni ile yote ambayo inayo misitu mikubwa, lakini pia na tunao misitu mikubwa kwa upande wa wilaya ya Tandahimba ya korosho. Nasi tunataraji mengi kuyatoa huku Katavi na kuyapeleka mkoani Mtwara.
Hapo katikati kuna halmashauri zimekuja, lakini walikuwa wanakuja halmashauri moja, wakati mwingine unakuta mkurugenzi hayupo, DC hayupo, wengine wanakuja wengine, lakini ninyi mmekuja kama jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan ambao Mmedhamiria kuiona fursa kwenye hewa ukaa. Karibuni sana.
Dhamira yetu tumekuja kujifunza. Na mimi kama kiongozi wa msafara, sisi tuko hapa, hata mkituambia darasa letu litaisha saa 6 usiku, tuko tayari. Nyie msianze kutuonea huruma, sisi tumetoka maili zote hizo kuja kufuata elimu. Mkitaka kutupeleka si wapi, sisi tuko tayari. Si ndio ndugu zangu wa Mtwara? Tunataka tukirudi sisi moto ambao tutakwenda kuuwasha hiyo Mtwara kuchere, kama alisema mwenyekiti wetu wa halmashauri wa mji wa Newala, tunataka Mtwara kuchere kweli.
Huu ni mojawapo kati ya miradi mitano ya zahanati ambayo ina zahanati pamoja na nyumba ya mtumishi. Lakini nyumba hizi ndani ya nyumba moja kama tunaona pale inahimili kaya tatu. Kwa hiyo kwenye zahanati ya Lugonesi pana zahanati yenyewe, lakini pana jengo ambalo lina kaya tatu. Kwa awamu hii ya kwanza zahanati zetu hizi ziko tano. Tuna zahanati ya Lugonesi, ukija nyuma pale tuna zahanati ya Lwega, tuna zahanati ya Kapanga, tuna zahanati ya Kagunga na zahanati ya Mpembe ambayo ndio mlimkuta ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo zahanati zote zimejengwa kupitia mradi wa biashara ya carbon.
Tumejifunza namna ambavyo wanatumia misitu katika kuongeza mapato yao kwa jamii, kwa halmashauri na kwa serikali kwa ujumla kupitia uvunaji wa hewa ukaa. Binafsi mimi nashukuru sana kwa mafunzo haya, nimejifunza mengi.
Kwa mfano mimi Tandahimba ninao msitu ambao uko chini ya halmashauri ya wilaya Tandahimba wenye hekari zisizopungua 1300. Kwa mazingira nilivyosoma, tunazo sifa zote za kuweza kuanzisha biashara ya hewa ukaa.
Tumekuja kwenye field kuja kuangalia, tumeona misitu ambayo wenzetu wamehifadhi ambayo wanafanya biashara, lakini tumeona manufaa, wametupitisha kwenye miradi walionufaika kutokana na biashara hii ya hewa ya ukaa.
Awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, lakini pia tunamshukuru pia sana mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwamvua Mrindoko kwa mapokezi mazuri ya timu yote kutoka Mtwara. Tumekuja takribani watu 61. Ni timu kubwa kwa kweli. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na sisi wasaidizi wake tumedhamiria kuja kujifunza, lakini jambo kubwa ambalo limetuleta Katavi mahususi kabisa wilaya ya Tanganyika ni kuja kujifunza kuhusu biashara ya carbon. Tumejifunza namna wenzetu walivyojitahidi sana kutunza nature. Kwamba leo kwamba ile kauli ya kwamba ukiyatunza mazingira yatakutunza Tumeikuta hapa Tanganyika ikifanya kwa vitendo. Kweli haya ambayo tumejifunza, tunawaahidi wenzetu wa Tanganyika tutakwenda kuyafanyia kazi, lakini pia kuna fursa hii ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametupatia, anataraji makubwa tutakaporudi kwenye wilaya zetu, kwa sababu washiriki hapa wote tulioshiriki ni viongozi, kwa kweli ni viongozi, naweza kusema ni top management ya kwenye wilaya zetu. Na sisi tukifika kule kwenye wilaya zetu, basi tutashirikiana na viongozi wenzetu, hasa waheshimiwa wabunge, baraza la madiwani, halmashauri ambapo kuna wataalamu, ili tuweze kufanikisha mkakati huu ambao ni mkakati wa kimkoa, lakini pia ni mkakati wa kiuchumi kwenye kuongeza fursa za ukusanyaji wa mapato, lakini pia kwa kuendelea wanasema just to trap revenue kwenye maeneo ambayo yako untapped. Kwamba unaweza kuwa unakusanya mapato lakini kuna maeneo umeacha, yani hushughuliki nayo, kumbe mwenzako akacapitalize huko alafu akapata mapato mengi, wewe ambapo unadhani kwamba pesa iko tu kwenye korosho, kumbe pesa inaweza ikapatikana pia kwenye maeneo mengine makubwa. Kwa hiyo hilo sisi kwetu kwa kweli tumelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi ili basi ziara hii iweze kuleta manufaa tarajiwa na hasa manufaa makubwa ya mkoa wetu wa Mtwara.
Tumekuwa na furaha Wanatanganyika na Wanakatavi kwa kupokea ugeni mkubwa wa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Mtwara, wakurugenzi, mstahiki meya Mtwara pamoja na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri ambao wamekuja Tanganyika mkoa wa Katavi kwa ajili ya kujifunza biashara ya carbon. Wito wangu kwa wageni wetu kwamba hii biashara ya ukaa inahitaji ushirikiano na umoja kwa viongozi wote, lakini na Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chenye ilani inayotekelezwa kwenye swala zima la uhifadhi wa mazingira, lakini pia na kutengeneza uchumi wa wananchi. Tanganyika hii inatengeneza uchumi kwa wananchi kwa sababu fedha asilimia kubwa inarudi kwa wananchi ambao wamehifadhi misitu. Na hili linafanikiwa kwa sababu ya ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na timu yake yote, lakini wananchi kwa ujumla wake na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu umoja ni ushindi na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.